Nimeambiwa kule utakapokuja wale waliojenga wanaoishi, utakapokuja huko kitakacho kufika usije ukalalamika. Na mimi ni mjane, nimeshindwa kumpeleka mtoto wangu chuo mwaka wa 4 huyu yuko nyumbani.
Na hilo pia juzi wamefanya hapo pale kwenye viwanja vyangu, wanatugonganisha sisi pale kwenye maeneo.
Nateseka mimi. Tunasimangwa, tunanyanyaswa.
Ni mkazi wa wilaya Handeni Mwajabu Kilo akilia kwa uchungu kwenye ziara ya waziri huyo iliyofanyika katika halmashauri hiyo Februari 20, 2025 kuhusu uwepo wa mgogoro wa viwanja baina yao na halmashauri. Na baada ya kusikilizwa, Waziri Ndejembi akatoa agizo.
Nimemwagiza Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kumbadilisha na sio kumpa kituo kingine, bali kumtoa aliyekuwepo hapa kama mkuu wa idara ya ardhi, kwa sababu nimeona anazua migogoro mingi kuliko kuitatua. Na sitarajii kuona katibu mkuu wangu anamhamishia wilaya nyingine. Sitaki kuona timu ya mkoa inahusika hata kidogo kwenye uchunguzi wa hili jambo, wala timu ya halmashauri hapa ya ardhi. Ije timu kutoka wizarani, TAKUKURU wawemo, tuangalie pia umiliki wa hivyo viwanja vya sasa ni kina nani, na kama ni watumishi wa ardhi tuchukue hatua kali, kwa sababu hatuwezi kuruhusu watumishi wa ardhi kunyang'anya ardhi ya wananchi.
Diwani kata ya Kwenjugo Twaha Mgaya amesema mgogoro huo unashindwa kufikia mwisho na kuendelea kila siku kwa sababu wapo baadhi ya watumishi wamejimilikisha viwanja kwenye eneo hilo la Kitalu A.
Wanaotukwamisha utatuzi wa hili eneo kufikia mwisho kwenye hatima ni ofisi ya kamishna na ofisi ya ardhi. Asilimia 98 ya hili eneo wamejimilikisha wenyewe, wala sio watu wengine, alafu wao ndio wanaendelea kuuza mpaka leo.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati amemuomba waziri wa ardhi kuangalia na ofisini kwake, kwani kuna watu wanahusika kupitisha baadhi ya nyaraka bila kufata taratibu na kusababisha mgogoro huo.
Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Waziri, sisi tulikuja kule kwenye ofisi yako Dodoma, akaitwa huyu akaambiwa pasifanyiwe chochote mpaka mgogoro uishe. Kinachotufanya mpaka juzi baraza likaazimia kufunga ofisi za ardhi, pametoka hati tatu baada ya agizo lile la ofisi yako.
Baraza la madiwani la halmashauri ya mji wa Handeni Jumanne ya Februari 4 mwaka huu liliweka azimio la kumtaka mkurugenzi kufunga ofisi ya afisa ardhi kutokana na mgogoro uliopo eneo la Kitalu A ambao viongozi mbalimbali waliagiza ufanyiwe kazi, lakini hakukuwa na utekelezaji mpaka sasa. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.